Kuna dada anapiga kelele, anamfukuzia mwizi. Mwizi akakutana na binti mdogo, akamsimamisha pale, akaanza kumfokea. Unakuwaje mwizi? Unataka kufa kabla ya siku zako? Mpuuzi wewe. Jamaa likaangalia tofali liliko na kujipiga kichwani kwenye medula oblongata, kisha akafa pale pale. Hey, hii imekuwaje? Wote wakawa wanashangaa. Nimeua, nimeua. Wakaanza kukimbia ise. Akaja moja kwa moja nyumbani, akawa anamuita mama yake, huku anadai kuwa hali imejitokeza tena kuwa amemuua mtu. Asa iko hivi, huyu binti anaitwa Omada. Anajishangaa sana, ana uwezo wa ajabu sana. Akitamka neno hakika linatimia. Akisema ujiue, haraka sana unajitoa uhai. Anashangaa kuwa kuna mtu mwezi uliopita alimtamkia awe chizi, awe kichaa. Kweli aisee, jamaa akawa kichaa pale pale. Asa hapa ana wasiwasi sana na wazazi wake kuwa huenda wanajua chochote kile kuhusu hali yake, ila wao walimkatalia kuwa hiyo ni hali ya kawaida sana, pia inabidi asikitoe hicho kikengele kilichopo kichwani mwake. Asa kwa nini wanamkatalia, hawataki atoe kile kikengele? Hiki kikengele kina uhusiano gani na uwezo wa binti? Maana kila anachokitamka lazima kitimie. Hawa wazazi lazima kuna siri wanaijua, ila wanamficha binti kumwambia ukweli. Tuje upande wa pili kwenye jumba la kifalme. Kuna huyu mfalme mfupi anaitwa OHANEZE Meze. Bodyguard wake kaleta kinywaji. Wakati anataka akichukue ili anywe, ghafla kikaanguka chini. Ni mjusi tu. Kila mtu akawa anashangaa, hii imekuwaje? Hii ni kwamba kuna mtu anataka mfalme afe. Sasa kimeshamlamba. Aitwe aliyeandaa hiki kinywaji. Baada ya kuletwa akapiga magoti pale. OHANEZE akasema kuwa inabidi aongee ukweli kabla kifo akijawa zawadi yake pendwa. Akasema ukweli kuwa alitumwa na Onua aweke sumu kwenye kinywaji, yeye ni kibaraka tu, hivyo anaomba asiuawe. Ilibidi wazame mtaani kwenda kumkamata Onua. Walipomkuta hakukuwa na maelezo yoyote yale, tupa kikofia, vuta kweli kweli, wakamzamisha na ngumi nyingi sana kwenye ndinga, kisha wakasepa naye. Chuma ikiwa kwenye kipala, mwamba akaanza kuongea kwa kujiamini na OHANEZE kuwa anamchukia sana, anamchukia kuliko kitu chochote kile. Huyu mzee anafanya kila aina ya njama ya mauaji ili mradi tu amue huyu mfalme OHANEZE. Mzee anasema OHANEZE amemuua kijana wake, kijana wa pekee, kwa sasa hivi ameachwa hana mtoto. Na sio hivyo tu, OHANEZE amekuwa kiongozi mwenye tamaa na pesa na anajijali mwenyewe tu, hazingatii watu wengine. OHANEZE anawadhulumu watu, mali zao pamoja na kujimilikisha kila kitu. Hataki wengine wafanikiwe isipokuwa yeye tu. Ukweli siku zote huwaga ni mchungu sana. OHANEZE akamaindi sana mzee, akamwambia kuwa ngoja nikupeleke alikokwenda kijana wako. Akachukua kisu kisha akamshindilia kwenye tumbo lake, mzee akafa pale pale. Aisee, hii michongo ya kuua watu ovyo huwaga inamuumiza sana. Huyu ni mpenda haki sana, anaona OHANEZE ndo kakosea kuua mtoto wa mzee bila kosa, pia kumuua mzee Onua bila kosa lolote. Asa aka kamchaluko ni kadogo zake na mfalme kenyewe kanaona kaka yake hakoseagi kitu bana, anatenda haki. Kakamchamba kweli kweli malikia wifi yake, kisha kakasepa zake. Wakati hii familia ya akina Omada inapata chochote kitu hapa, stori za hapa na pale zikiwa zinaendelea, Omada akaanza kuhisi kuna uwepo wa kiumbe kisichokuwa cha kawaida unakuja. Akaanza kuwasanua wazazi wake, ila wao wakawa hawamuelewi. Wakauliza, Omada, ni nini tatizo? Kakatoka nduki aisee, kakasepa zake. Ghafla hiki kiumbe kikatokea. Mama akaanza kuomba misamaha mingi. Tunaomba utusamee, mtoto bado ni mdogo sana, hapaswi kujua hii siri mapema, halafu utamchukua tu. Kile kiumbe kikawaelewa kisha kikatoweka pale. Omada anakuja hivi, anaanza kuwauliza kuna nini kilichokuwa kinaendelea hapa na kwa nini wanakishawishi sana kile kiumbe kimwache aishi, kuna nini kilichojificha kati yao?
Njoo kwanza ukae hapa ili ule. Hakuna chochote kile, yani hakuja kwa ajili yako huyo kiumbe. Achini uongo bana, mnanidanganya sana. Mbona hiki kiumbe waga na kiota sana kwenye ndoto zangu? Acheni bana, mi nahitaji mniambie ukweli. Mzee naye akakazia pale, apotezee tu, hamna kitu cha maana, yeye hana uhusiano wote ule na miungu. Kakanuna pale, kakaamua kaondoke zake. Wazazi wanatizamana tu. Hii siri imekuwa sirini sana. OHANEZE mapema kaita mganga wake aisee, maana anavyokutana navyo ni majanga matupu. Kila akitumia kimiminika cha aina yoyote ile lazima kibadilike rangi na kuwa rangi ya damu. Hapa anamuuliza Karumanzila wake, hii imekuwaje? Jamaa anadai mizimu imechukizwa sana na anayoyafanya OHANEZE. Damu za watu wasiokuwa na hatia zinaria sana. Hivyo basi inabidi apunguze, maana yanayoonekana yajayo yanafurahisha sana. Maana OHANEZE ataingia kwenye vita ngumu sana na nzito aisee. Kweli bana, huku kwa kina Omada, Omada ametoa laana kwa mfalme OHANEZE. Ateseke, ufalme wake auone mchungu mpaka aondoke pale kijijini, maana anayoyatenda yanawaumiza sana wanakijiji. Huyu mama yake na Omada analaumu tupu aisee. Hapa anataka anywe maji, ghafla yakabadilika tena na kuwa damu. Hii ilizidi kumtisha sana OHANEZE Meze. Leo bana, kuna zali la mentali limewashukia akina Omada. Baba yake Omada amekutana na wazee wa minara. Hawa jamaa wanataka eneo ili waweze kujenga mnara wa mawasiliano. Ni wadau kutoka kampuni la mtandao wa simu. Walivyokagua eneo la akina Omada walivutiwa nalo sana. Kwa hiyo wanataka eneo lote. Wakina Omada inabidi wahame pale, waondoke kabisa. Wakaingia kwenye kupanga bei. Kampuni inasema mtapewa nyumba mjini, hamtakaa hapa tena. Pia utapewa gari ndogo ya kutembelea, private car. Lakini pia binti yako atapata scholarship, yani ataenda kusomea nje mzee. Furaha ikazidi kutawala sana maeneo ya pale. Maisha si ndo haya sasa, yameshabadilika. Unalala maskini kisha unaamka tajiri. Lakini pia kampuni haitowaacheni nyinyi kizembe, itawapatieni milioni 100 naira, ambayo kwa kibongobongo ni kama milioni 185 hivi, ila kwa Kikenya ni kama milioni 9 tu. Aisee, walifurahia sana, maana maisha yamebadilika bila hata kutarajia. Wakakubaliana kesho mapema sana watakuja na mkataba ili waweze kusaini. Wamechoka kuswampa pale kijijini, sio poa. Walipoagana, hii familia ilijawa na furaha sana isiyoelezeka. Wakati wanaendelea kuenjoy, ndugu OHANEZE Meze anawatizama tu kwenye chungu chake. Alichukizwa sana isee. Si unajua tena huyu jamaa apendagi wanakijiji wake wafanikiwe. Hataki kuona furaha kwa mtu yeyote yule, inabidi vilio vitawale tu. Akaahidi kuwa lazima atafanya jambo. Wakati wanaagana ili wasepe, maana zoezi la kusaini mamilioni limeshatiki, OHANEZE Meze akatia timu eneo la tukio, akashuka kwenye ndinga, wakampa heshima yake kwa kuwa yeye ndiye mfalme. Akaanza kutema shiti pale kuwa kwa nini wanavunja sheria, maana mali zote na ardhi yote ni ya mfalme. Haitakiwi kuuza au kununua kitu chochote kile bila mfalme kujua. Asa ni biashara gani inayoendelea hapa bila mfalme kutambua chochote kile? Sheria inasema kama kuna ardhi unataka uiuze kwa kampuni, inabidi umuuzie mfalme kwanza, kisha yeye mfalme ndo aiuze kwa wanakampuni. Kaomada kakalopoka pale. Kwa nini tukuuzie wewe? Yaani wewe ni nani? Yaani tukuogope wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Mwamba akaita bodyguard wake Ijele aende akamkamate yule binti. Kakazama ndani aisee. Wazazi wakaanza kuomba misamaha mingi sana binti yao asikamatwe. Basi akawasamehe, akawaambia kuwa inabidi wafike mapema sana Ikulu ili waweze kufanya biashara. Wakakubaliana, yeye akasepa zake. Milioni 10 naira hii mbona kama haiko sawa? Unajua kampuni ilitupa ofa Ya milioni 100, nyumba kali, gari pamoja na scholarship kwa binti yetu. Hakuna cha ziada hapo, hiyo inawatosha. Da, maskini mama alipiga magoti pale ili mfalme OHANEZE aelewe, ila ikawa ngumu sana. Wakagombezwa sana pale, kisha wakafukuzwa watoke kinyonge sana. Waungwana wa watu wakawa wanatoka, mama analia tu. Wakakutana na Malikia. Yaani tumepata bahati ya kubadilisha maisha yetu, ila mumeo ametunyang'anya haki yetu. Aisee, wakajieleza kwa uchungu sana. Malikia akawatuliza pale kuwa ataongea na waubani wake amshauri vyema ili wao warudishiwe eneo lao, waendelee na biashara yao. Wakamshukuru sana Malikia kwa kuwa na moyo wa upendo, kisha wao wakasepa. Hata Malikia Ugoma alipotaka kuzungumza na mume wake kwa unyenyekevu mkubwa, aliambulia patupu aisee. Mwamba OHANEZE hawezi kutengua sheria yake aloitunga yeye. Hivyo basi hahitaji mshauri juu ya maamuzi yake. Neno lake ni sheria, hivyo likimtoka lazima litimizwe. Ah, aisee, hii noma sana. Hali ya huzuni ikaikumba hii familia. Wanaona kabisa yani wanapishana na maisha ya kifahari. Jumba kali, gari, scholarship zinapepea kama moshi ufatao upepo mkali. Wamepewa masaa 24. Inabidi wapaki kila kitu chao wasepe. Kakatoka pale. Kaomada kanataka kaende kakamkute OHANEZE. Anawaletea ujinga gani? Hawa wazazi wake wanashangaa tu, hawaelewi. Wakajua labda Omada amepagawa baada ya kuona kwamba kakosa scholarship. Omada kaja kukichafua kwa mfalme OHANEZE. Foka kweli kweli. Kwa nini anawadhulumu haki yao? Kwanza kabisa kuonesha kuwa yuko serious sana na kazi yake, akamtupia ile cheki ya milioni 10. Hataki tena, na akadai kuwa amempa ruhusa mfalme afanye chochote kile anachokitaka, ila wenyewe hawaondoki wala hawang'oki kwenye nyumba yao. Baada ya kulopoka yale yote, kakaondoka zake. Aisee, hakakujua kuwa kanacheza na kijinga cha moto kwenye kiganja chake. OHANEZE akawapa oda akina Ijele bodigadi wake wakafanye tukio la kuua akina Amada. Kweli bana, Muni akamwaga mafuta ya petroli kuzungukia nyumba nzima. Baada ya kufika hapa akatoa kiberiti ili alipue mjengo. Ghafla kile kiumbe cha ajabu kinachomtokeaga Amada kikatokea pale. Ijele akapata nafasi ya kutoka nduki. Aise, chenyewe nacho kikatoweka zake. Jamaa likaleta taarifa moja kwa moja kwa OHANEZE kuwa ile familia inalindwa na viumbe vya ajabu, ni kama mzimu fulani, hivyo kashindwa kuifanya kazi. Da, aise, jamaa aliwaza sana, inabidi naye atumie uchawi. Mapema sana kilingeni akaanza kuongea na miungu yake, impe njia, impe namna ya kufanya ili wale wanafamilia wa pale watoke zao. Akaambiwa kuwa inabidi alete unyayo wa binti Omada ili wafanye chochote wapendacho. Huyu jamaa katoka kufukia ilizi kwenye shamba la kaka yake, akakutana na Omada aise. Kakaanza kumgombeza pale, kwa nini afanye vile? Naye kwa kuwa ni mbishi sana akaanza kumfokea Omada, huku anajua kuwa anaweza akakamudu haka ka Omada. Omada akamtamkia laana aise kuwa ile ilizi imdhuru yeye mwenyewe, awe tahira. Hei, kweli bana. Hapo hapo jamaa akarukwa na akili zake aise. Dishi limeyumba, antena hazikamati tena mzee. Da! Ilibidi aje kwa mtabiri ili aangalie ana shida gani, maana akiwa na hasira akiongea kitu lazima kitokee kweli. Kweli bana, huyu mtabiri akasema kuwa Omada ni mbarikiwa na mizimu anayetakiwa kuitumikia miungu siku zote, hivyo basi inatakiwa aunganishwe na miungu yake. Ila kazi hiyo yote wanaoijua ni wazazi wake, na ndo siri wanaoshindwa kumjuza Omada kuwa yeye ni wa asili gani. Wakati anarudi ili akawabananishe wazazi wake, wamweleze ukweli, wamweleze kwa kina kuwa yeye ni nani. Wakati amepita hapa, Ijele bodigadi wa OHANEZE akafanikiwa kuchota unyayo wa binti. Akaja kuwakazia wazazi wake, anataka waende akaunganishwe na miungu iliyomtengeneza. Maana iko hivi, hawa wazazi walitafutaga mtoto sana wakakosaga. Baadaye wakaendaga kwenye miungu, wakawezeshwa, wakafanikiwa kuzaa mtoto. Ila huyu mama aliingiaga mkataba au makubaliano fulani na miungu kuwa mtoto akifikisha umri wa kujitambua inabidi aletwe kwenye miungu ili aunganishwe rasmi, kisha aanze kazi ya kuitumikia miungu. Maana kupitia yeye akiunganishwa vyema anaweza akakomesha maovu yote yanayoendelea pale kijijini kwao. Baada ya kupata mchanga wa binti, OHANEZE Meze anaifanya kazi yake ya kumloga binti ipasavyo. Hapa anamtupia binti uchawi wa kumkontrol akili yake ili aweze kuwaua wazazi wake. Kweli bana. Wakati Omada anawasubiria wazazi wake ili wampeleke kwenye miungu, ghafla kimbola kikamuingia. Omada akili ikabadilika, akaingia ndani, akatoka na kisu, beto la Kimasai. Wakati mama anatoka kwenye mihogo, akapigwa beto la mgongoni, akaanguka chini, akafa pale pale. Mzee anakuja na kimbuzi hivi, anamkuta mke wake kalala chini. Anawahi hivi, Omada na beto mzee akampachika mzee wake, mzee chini, naye akafa. Uchawi ulipomtoka haelewi aisee. Wadau wakaanza kusema kuwa ameua wazazi wake huyo, ameua wazazi wake huyo, inabidi akamatwe. Kujitetea kukawa hakueleweki kwa ndugu Omada. Hivyo basi wakamkamata, maana amefanya unyama usiokuwa wa kawaida. Hata walipompeleka kwa OHANEZE alionekana amewaua wazazi wake ili tu atumie peke yake ile milioni 10 ya kiwanja. Hivyo basi adhabu ya muuaji siku zote naye inabidi azikwe mzima mzima. Kweli bana, wanakijiji wenye hasira kali walichimba shimo wakamtumbukiza yule binti na kuanza kupiga chepe nyingi sana bila hata kumsikiliza kwa namna anavyojitetea. Walipiga chepe nyingi sana, wakafanikiwa kumzika Omada mzima mzima. Akawaita wale wazee wa minara, wakafanya biashara ise bila upinzani wa aina yoyote ile, maana kikwazo kilichokuwepo wale wazazi wameshafariki na mtoto Omada naye ameshafariki. Kwa hiyo ni mkataba tu ufanyike, hakuna cha ziada. OHANEZE alihitaji wampatie hela tu. Kuhusu nyumba, gari pamoja na scholarship, wapige thamani ya hivyo vitu vyote kisha wampatie fedha tu. Kweli bana, baada ya kupata maokoto, mdogo wake anaenjoy tu kwa kutumia hizo pesa. Ila Malikia hakupendezwa sana na lile tukio, alichukizwa sana. Kwa nini watumie pesa za wanyonge? Akakosa uvumilivu pale, akaamua aondoke. Hata ilipofika usiku, mdogo wake na mfalme alikuja na Ijele kuenjoy zile pesa. Baada ya kulewa sana, pombe maskini zikashuka kwa chini. Akamtamani kidume aliyekuwa na mpenzi wake. Akamwagiza Ijele kuwa anamhitaji yule mshikaji. Kweli bana, jamaa alipoambiwa inabidi aende akamfurahishe mdogo wake na mfalme, akaona haina shida, akaachana na mchumba wake pale. Aisee, kamchumba kake kalifoka kweli kweli, ila hakikutoboa, maana jamaa aliambiwa kuwa atapewa kibunda, hatoifanya kazi bure bure. Katika hali ya kushangaza, Omade anakutana na kile kiumbe kikamwambia kuwa kinataka kumrudisha tena duniani ili akalipize kisasi, pia akakomeshe tabia zote anazozifanya mfalme mpumbavu. Hiki kiumbe kikanyosha mikono yake ili wapate kuungana. Baada ya hapo wakatoweka eneo la tukio. Baada ya kujazwa miuwezo, Omada akarudi kwa mara ya pili. Kwanza hali ya hewa ikachenji pale, radi zisizokuwa za kawaida zikapiga sana angani. Kwa kuwa OHANEZE naye si haba kweli kweli kwenye masuala ya uchawi, akaanza kukontrol hali ya hewa mpaka ikakaa sawa. Mdogo wake akawa anamsifia kweli kweli, OHANEZE ni mmoja tu, hakuna mwingine. Naye akadakia pale, mimi ndo OHANEZE, OHANEZE Meze. Nimemwona Omada kwa macho yangu.
Amerudi tena aisee. Mambo yameshaanza kuwa mengi. OHANEZE akawa anakataa kweli kweli kuwa Omada hawezi akarudi tena, hawezi akarudi yule, tumeshamzika tayari. Baada ya muda wale wazee wa minara ya simu nao wakaja pale, wakaanza kumlalamikia kuwa binti yupo anawazuia wasifanye kazi, hivyo inawapa ugumu sana. Hapo ndo akaanza kuamini maneno ya mdogo wake. Ilibidi amchukue Ijele ili waende wakaone kwa macho yao. Kweli bana, kufika Omada huyu hapa akamwambia kuwa lazima alipie kwa kosa la kumloga kisha akaua wazazi wake. OHANEZE akamfosi sana afanye mchakato atoke pale haraka sana, awaachie jamaa wapige kazi. Asa Omada ana uwezo wa kumcontrol mtu hapo hapo. Akamwamuru Ijele pamoja na Ebube wamuue bosi wao. Wakaanza kumnyonga aisee, nyonga sana. OHANEZE akaona hii kesi ishakuwa ngumu, akatoweka eneo la tukio. Akawaamuru waende wakamkute nyumbani, huko nako wakanyonge mpaka afe. Mambo yameshaanza kunoga aisee. OHANEZE kweli atapona? Hey! Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Akatokea kilingeni, akabeba vifaa vya kazi. Anafika sebleni, wakawa wanamuuliza, amekujaje na bodyguard wako wapi? Ghafla jamaa wamekuja moto hao, akawamwagia madawa pale wakazimia. Ndugu pembeni wakawa haelewi kinachoendelea. Alipopata nafasi ya kuketi akawasimulia yote yaliyotokea. Walishangaa sana. Huyu Malkia Ugoma alimshauri inabidi awe mpole, inabidi aitafute amani, atafute upendo kwa wanakijiji wake. Ila OHANEZE Meze apendi kushindwa, akasema lazima tupambane. Leo mapema mkuu wa polisi akapewa oda ya kwenda kumkamata binti, kisa aliwaua wazazi wake. Jamaa akakubali bana kwenda kuitenda kazi. Kufika eneo la tukio akamwamrisha huyu jamaa amkamate binti. Ila cha ajabu, binti akaanza kuongea mlolongo wa maisha yake. Huyu jamaa babake alikuwaga mkuu wa kituo, ila kifo chake kilikuwa ni cha utata sana, ni kama vile kilisababishwa na mtu hivi. Jamaa alikuwa anashangaa tu, huyu binti ameyajuaje haya yote? Emu, mkamateni huyo, acheni kumsikiliza. Kakamgeukia mkuu, kakadai kuwa inabidi aongee ukweli kuwa yeye ndiye msababishaji wa hicho kifo cha baba yake na huyu jamaa. Na ndipo yeye akachukua nafasi ya ukuu wa pale kituoni. Mkuu akaanza kufokafoka pale, jamaa likaanza kumbana. Mkuu aseme ukweli. Akaingilia kati ya askari mmoja pale pembeni. Unapoteza muda bana. Baada ya kumkamata mtoto mshenzi huyo aliyeua wazazi wake, unaanza kuongea ongea, unaongea nini? Naye huyu jamaa akaanza kusomewa ukweli wake. Kwa nini analea watoto ambao sio wa kwake? Mke wake amejifungua watoto wawili, tena watoto hao ni mapacha, ila kiukweli yeye sio baba halali wa hao watoto. Baba halali wa hao watoto ni huyu mkuu wake wa kituo. Mkuu akaanza kudai kuwa ni uongo tu, sio kweli. Kakasema kuwa kanamfanya awe kipofu mpaka atakapotubu. Baada ya upofu kumkumba huyu jamaa, jamaa akaanza kuongea ukweli kuwa ni kweli, yote yaliyozungumzwa ni kweli kabisa. Wakaamua wamkamate huyu mkuu wa kituo na sio Omada. Kuna mtu nilikuwa nampenda sana, ila kaniweka tu mimba, alafu hataki kuilea mimba, hataki kunioa, yani kanichezea. Sasa mkuu, ninachokuomba, ninachohitaji ni kwamba nitakulipa kiasi chochote kile cha pesa, chochote kile utakacho, ila ninachotaka jamaa afe tu. Omada akaanza kumsimulia jinsi ilivyokuwa. Huyo jamaa anaitwa Vincent Okengwa. Binti akaona ni kweli kabisa, ameoa na ana familia yake. Hakumpendaga binti, ila binti ndo alikuwaga anajipendekeza, ndo alikuwa anajifanya kama amezama mazima, ila kikubwa alikuwa anataka avuruge tu ndoa ya watu. Siku ya kuzaliwa kwa jamaa, ile happy birthday, binti alimpaga kinywaji chenye madawa yaliyomfanyaga huyo jamaa Vincent akashiriki naye tendo hata bila kujijua. Kwa hiyo Hilo ni kosa la binti, yeye ndo kamfosi Vincent afanye naye uzinzi. Omada akamtimua atoke zake pale, maana anataka afanye upuuzi ambao haupo kabisa. Yeye Omada anataka atende katika haki, hataki kupita kona kona isee. Wakati wanakuja na ndinga, OHANEZE Meze akafosi wasimamishe gari, akaenda kwenye aka kaduka akaomba apewe sumu, anataka anywe yale madawa ili afe. Wakawa wanamkazia pale, ila jamaa anataka anywe kabisa atoweke duniani. Walipompiga na vimaji pale, mara akakaa sawa. Ulitaka ujiue wewe? Akapanda kwenye ndinga kisha akasepa. Alikuja kwa Omada akawa anamwomba msamaha wamalize hizi michongo za kulogana logana ovyo. Anataka amani na upendo vitawale. Ila Omada akasema kuwa kama anataka amani na upendo vitawale, inabidi alipie kwa yote aliyoyafanya. Kwanza kabisa, inabidi akaombe misamaha kwenye familia zote alizozitendea majanga. Pia awarudishie fadhila. Kila aina ya mali aliyoidhulumu airudishe mahala pake. Cha mwisho ajitoe kwenye uongozi. Pia atoke pale kijijini aende akaishi mbali sana. OHANEZE akaona hii kesi ishakuwa ngumu, akampuuzia pale, akaona huyu ni mjinga sana, kisha akasepa zake. Asa inabidi uzikwe ndani ya siku 2 tu. Nini? Unaongea nini? OHANEZE baada ya kumuita huyu mtaalamu wa jadi, hili liganga likamwambia kuwa vita vyake ni vigumu sana, hivyo basi inahitajika afanyiwe tambiko kisha azikwe mzima mzima ili awe asiyekufa, maana yule binti Omada ni mfu aliyerudi kwa mara ya pili, kwa hiyo naye inabidi apambane kimfumfu. Basi bana akakubali. Wakaja kufanya huo mchongo. OHANEZE Meze akatoa kofia na mazaga mengine yote yale yanayohusiana na ufalme, akawa mwepesi kabisa. Mganga akatupa dawa kwenye lile shimo, kisha kama kawaida akamwambia OHANEZE Meze azame ndani ya shimo. OHANEZE akazikwa. Hawakumuulizia Ijele, akasema kuwa bosi ameenda taoni, ameenda mara moja tu, atarudi baada ya siku 2. Basi akakubali, kisha akasepa. Baada ya siku 2 wakaja ili wamfufue OHANEZE, atakuwa ameshakuwa immortality. Mganga aliita sana pale bila hata mafanikio. Akaanza kuita kwa sauti huku akiwa na hofu. Ijele akamkazia pale kuwa sisi hatutaondoka mpaka tuondoke na bosi wetu, kwa hiyo hakikisha unampata. Mganga akaendelea kuita pale, aliita sana ise bila hata mafanikio. Huu ni mchongo mzima wa Omada kumteketeza OHANEZE huko huko kaburini. Akaanza kumtumia kimbora ndugu mganga anayehitaji OHANEZE afufuke. Akapigwa nzito, akaanguka akafa. Ijele alikuja kuwaelezea jinsi ilivyokuwa kwa vita vya Omada na OHANEZE ndo imepelekea OHANEZE akafa kwenye kaburi lake. Kwa hiyo mwamba amejichimbia kaburi lake yeye mwenyewe. Baada ya ukweli huo wote, Malikia akazimia pale pale. Licha ya madhambi ya mfalme, ila Malikia alikuwa anampenda sana mume wake. Wakaja kwa Omada. Malikia alitaka waongee kwa amani na upendo, wayamalize haya maswala. Ila mdogo wake OHANEZE akawa anabisha. Alianza kufoka sana na kutoa maneno machafu ambayo yalimkera Omada na ikapelekea aanze kutoa maneno ya laana. Akampiga uchizi, atakuwa taira. Kweli bana, hakupoteza hata muda. Akapigwa na kitu kizito kichwani, dishi likayumba. Akaanza kuchekacheka ovyo, kukimbia kimbia ovyo bila formula. Ameshakuwa chizi huyu. Basi bana, wale waovu wote wakapuputika kama ngano. Malikia akabaki kuwa kiongozi wa pale. Kwa kuwa alikuwa amejazwa hekima na upole na ule moyo wa huruma wa kusaidia watu wengine, hivyo basi ilibidi awe ndo kiongozi wa maeneo ya pale. Aliwaita wazee washauri ili aombe ushauri kwa namna gani, vipi anaweza akaongoza taifa. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa OHANEZE. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe Kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa, upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako ona kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia.